Potea Bwana, hatutaangamia. Heri kumwabudu Mungu, heri kumuomba yeye, maana tumeumbwa na yeye, maana tumeumbwa na yeye, maana tumeumbwa na yeye, maana tumeumbwa na yeye.
Wewe Bwana ni nguvu zangu, jabali langu na boma langu. Nimwogope nani? Nimuhofu nani? Upendo wako Bwana ni wa milele. Umenishika Bwana, umeniponya Bwana, shida zangu. Umenishika Bwana, umeniponya Bwana, tabu zangu.
Heri kumwabudu Mungu, heri kumuomba yeye, maana tumeumbwa na yeye, maana tumeumbwa na yeye, maana tumeumbwa na yeye, maana tumeumbwa na yeye. Amen, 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 amen. Karibu sana katika maombi ya usiku wa leo. Hii ni siku njema ambayo Bwana amefanya na hakika tutafurahia ndani yake. Karibu sana wewe ambaye ndo kwanza unaingia katika maombi haya usiku wa leo. Mungu akubariki sana kwa kuweza kutune in. Hapa ni Neno la Maarifa, na kama ni mara yako ya kwanza kufika mahali hapa, basi niweze kukukaribisha. Karibu sana Neno la Maarifa, sehemu ambapo tunakutana watoto wa Mungu, wanawake, mabinti, tunakutana kwa ajili ya kuomba na kutiana nguvu ya maombi. Biblia inasema walipo wawili watatu nami nipo hapo. Tunaamini ya kwamba Bwana ametuita kuwa walinzi. Wanawake ni jeshi kubwa. Bwana ametuita kuwa walinzi kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya dunia nzima na kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kuna mambo mengi sana ambayo mwanamke akikaa katika nafasi yake basi atakaa vizuri, maana tumepewa nafasi ya ulinzi. Mambo mengi sana katika maisha, katika dunia hayajakaa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke tu hajafahamu kwamba yeye anayo mamlaka kubwa ambayo Bwana amempa ya kuwa mlinzi. Ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia, nitaweza kukusomea kitabu kile cha Yeremia. Yes. Inatuambia kwamba mwanamke ni mlinzi. Mwanamke ni mlinzi. Mwanamke ni mlinzi. Usiku wa leo tunakwenda kulinda. Tunakwenda kuachilia ulinzi katika maisha yetu. Tunakwenda kuachilia ulinzi katika nyumba zetu. Tunakwenda kuachilia ulinzi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Ipo nguvu ya Mungu kubwa sana ambayo ameweka ndani yetu, na ni lazima tusimame vyema kuhakikisha ya kwamba tunasimama na lile kusudi la Bwana ambalo Bwana ametupa katika maisha yetu. Nataka nikusomee mstari muhimu kabisa. Ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Yeremia, tufungue Yeremia 31 na mstari ule. Yes, Yeremia 31 na mstari wa 22. Yeremia 31 na mstari wa 22 inasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume.
Mwanamke atamlinda mwanaume. Mara nyingi watu huwa wanakosea hapa, wanasema mwanamke atamlinda mumewe. Hapana, haijaandikwa kwamba atamlinda mumewe. Mumewe sawa ni mwanaume naye atalindwa, lakini haijafunga kwamba yani yeye atamlinda tu mumewe, atamlinda mwanaume. Na maana mwanaume yoyote, mwanamke, Bwana ameliumba jambo jipya kwamba wewe utamlinda mwanaume. And that's why wanawake inabidi tuinuke kuomba. Lazima tukae katika nafasi ambayo tunatakiwa tukae ili Bwana akapate kutenda yale ambayo amekusudia katika maisha yetu. Karibuni sana wageni wetu ambao mmefika kwa mara ya kwanza katika platform hii. Kama nilivyosema, hapa ni Neno la Maarifa. Tunakutana wanawake ambao tunataka tuwe magiant, watu wakubwa katika ulimwengu wa roho, watu ambao tutaweza kuzuia mipango ya shetani, watu ambao tutatawala katika ulimwengu wa roho na kuzuia mipango ya giza inayopangwa dhidi ya jamii yetu, dhidi ya kanisa la Mungu, kwa sababu Bwana ametuweka sisi kuwa walinzi. Sio kuwa mlinzi tu wa mume wako, ni kuwa mlinzi wa mwanaume. Kwa hiyo na maana sisi tumewekwa kuwa walinzi, walinzi general. Sio kwamba tu mwanamke eti atamlinda mwanamume wake, hapana. Atalinda dunia nzima, atalinda. Kwa nini? Kwa maombi, kwa sababu Bwana ametuweka kuwa walinzi na hatutonyamaza. Hatutonyamaza mpaka Bwana atakapoimarisha Yerusalemu, atakapoimarisha kuta za Yerusalemu. Bwana ametuweka kuwa walinzi. Kwa hiyo siku leo tunakwenda kuomba, tunakwenda kumwambia Bwana kwa habari ya roho za mauti. Mauti imefika katika dunia. Mauti imefika kwa watoto wa Mungu. Mauti imefika. Lakini usiku wa leo Bwana anasema, wako wapi wanawake waombolezao? Wako wapi wanawake waombolezao ambao watalia, wataomba, wataepusha mambo mabaya ambayo yalikuwa yatokee juu ya nchi? Bwana anatuambia katika Yeremia 9 na mstari wa 17, anasema Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini nanyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Tunahitajika wanawake wenye ustadi, wanawake waombolezao. Tunahitajika kuomba kwa ajili ya dunia, kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Leo kuna vitu vingi haviko sawa, ni kwa sababu kuna mtu fulani hajajua nafasi yake alionayo. Laiti ungejua nafasi ulionayo, kuna mambo mengi sana ungeweza kuyazuia katika familia yako, katika eneo lako unaloishi na katika ukoo wako kwa maombi, kwa sababu Bwana amekuita wewe kuwa mlinzi. Ukisoma Yeremia 9 mstari wa 17 anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Ukisoma mstari wa 21 pale anasema hivi, ngoja nitasoma mstari wa 19. Anasema, maana sauti ya ombolezao imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Lazima tufundishane kuomboleza. Kwa nini? Kwa nini tujifunze kuomboleza? Kwa nini tuomboleze? Kusoma katika mstari wa 21 anasema, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu. Leo tunakwenda kukemea roho ya nchi. Ameandaa mauti katika kila eneo nchi. Ameandaa mauti katika kila eneo. Lakini tunaambiwa wanawake hapa, kazi yetu sisi ni kuomba na kuomboleza. Ni kuomboleza ili kuzuia hii mauti. Kuna mauti umepangiwa kwenye maisha yako. Kuna mauti umewekewa kwenye maisha yako. Unahitaji nini? Unahitaji kulia na kuomboleza. Leo tunakwenda kukomesha roho ya mauti katika maisha yetu. Tunakwenda kusema hapana, enough is enough. Imetosha. Lazima tutembee katika lile kusudi ambalo Bwana amelikusudia kwenye maisha yetu. Tukazuie mauti yote katika familia zetu. Kuna watu wamewekewa mauti kiasi kwamba hauwezi kusonga mbele. Kila kitu unachojaribu kufanya ni kama vile hakina matokeo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mauti ambayo imepandwa katika maisha yako. Lakini usiku wa leo iko habari njema. Bwana ametupa nguvu ya kuomboleza wanawake. Bwana ametupa nguvu ya kusimama na kuzuia mipango yote mibaya ambayo imepangwa juu yetu, juu ya familia zetu, juu ya vijana wetu, juu ya nchi yetu. Tutakwenda kumwambia Bwana kwa habari ya programu hii ya leo. Kwa hiyo Ambaye unafika kwa mara ya kwanza, hapa ni Neno la Maarifa. Tunakutana wanawake ambao tunahitaji kuwa na nguvu za kiroho na kutiana moyo kusonga mbele kwa ajili ya maombi. Usiku wa leo tutaingia kwa undani kukemea, kuondoa roho ya mauti. Roho ya mauti ambayo imepanda mpaka madirishani. Kusoma hapo katika kitabu hicho cha Yeremia, imepanda mpaka madirishani. Usiku wa leo tutakwenda kuomboleza mbele za Bwana, tutakwenda kulia, tutakwenda kumwambia Bwana akaepushe mbali mauti zote za kishetani zilizopangwa juu yetu, zilizopangwa dhidi ya ndugu zetu, zilizopangwa dhidi ya kanisa la Mungu, zilizopangwa dhidi ya dunia. Tunayo mamlaka. Laiti ungejua mamlaka ulionayo, ungeongeza juhudi katika maombi. Kupitia maombi yako utazuia mauti, utazuia mipango ya shetani iliyopangwa dhidi ya kanisa. Kuna vitu vingi vinatokea ndani ya kanisa, vinaharibu image ya kanisa, vinatokea ndani ya nchi, vinatokea ndani ya jamii kwa sababu wewe haukusimama vizuri kwenye kuomba. Lakini usiku wa leo tunakwenda kumwambia Bwana, tunakwenda kusimama, tunakwenda kusimama kwenye maombi, tunakwenda kusimama kuondoa mauti kwenye ndoa yako, kuondoa mauti kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Tunayo hiyo mamlaka. Hiyo mamlaka ipo hapa usiku wa leo, na tunakwenda kumwaibisha shetani na kumuondoa pale ambapo amepandisha mauti katika maisha yetu. Twende mbele za Bwana, tukaombe na tukamwambie Bwana akapate kujidhihirisha katika maisha yetu, akapate kujidhihirisha usiku huu wa leo, akajidhihirishe, akaondoe mateso yote ambayo yamewekwa kwenye maisha yetu. Kwanza kabisa, kabla tujaendelea, twende mbele za Mungu kwa ajili ya toba. Ni muhimu sana. Biblia inasema katika kitabu kile cha Zaburi ya 104, nitakusomea mstari. Zaburi ya 104. Fungua Biblia katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 104. Yes, Zaburi 104. Sorry, Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 na mstari wa 3. Anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Usiku huu kabla tujaenda kukombolewa na kuponywa na roho ya mauti, lazima tuende mbele za Mungu kwa ajili ya utakaso. Lazima tumwambie Bwana tutakase. Popote pale mauti ilipopata uhalali, shetani hawezi kuingia mahali kama hamna uhalali ambao amepewa. Kuna uhalali ambao shetani pengine amepewa kwenye maisha yako kupitia dhambi fulani, akaingiza mauti kwenye ndoa yako, akaingiza mauti kwenye familia yako, akaingiza mauti. Tunakwenda kuondoa uhalali wake kabla ya yote. Hapa tunaambia kwamba akusamee maovu yako yote. Mungu anaanza kwanza kukusamee maovu yako. Akisha kusamee maovu yako, basi na magonjwa yako yote yanaponywa. Bwana anaondoa mauti. Bwana anaondoa kila kikwazo kwenye maisha yako baada ya kuwa umesafishika, umetakasika. Kwa sababu kutakaswa, ukitakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, unaweza kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Mungu haangalii tu kukupa vitu basi akupe akuondolee mauti upate uhai, lakini anataka kuanza mahusiano na wewe. Mahusiano yako yeye na wewe ni yapo katika kusamehewa dhambi. Kwa hiyo twende mbele za Bwana tukamwambie Bwana kapate kutusamehe usiku wa leo. Yumkini kuna sehemu ambako uliingia, yumkini kuna vyakula ulivyokula, yumkini kuna sehemu ulikanyaga ambako paliruhusu shetani akaingia kwenye maisha yako na kuleta mauti. Tukamwambie Bwana turehemu. Tumwambie Bwana tusamee usiku wa leo, aachilie masamaha yake na rehema zake. Yumkini kuna watu wamekukwaza kiasi kwamba unaona kwamba hauwezi kuwasamehe. Kabla hujaingia kwenye maombi haya, ingia mwambie Bwana kwamba ninawasamehe. Watangazie msamaha watu ambao wamekukosea, wamekuumiza, wamekufanyia mambo mabaya magumu, lakini usiku wa leo tunaenda kumwambia Bwana tunawasamehe. Tunawasamehe usiku wa leo ili mauti ikaondoke kwenye maisha yetu. Watu wengi mauti imeingia kwenye maisha yao na imewavuruga. Kwa nini? Ni kwa sababu waliruhusu uchungu kwenye maisha yao. Waliruhusu uchungu uingie katika roho zao. Ule uchungu ulipoingia, adui akaingiza mauti hapo. Adui akaingiza mauti hapo. Usiku wa leo, hebu samehe wale ambao wamekukosea. Ni kweli wamekutendea mabaya, lakini Bwana anatuambia kwamba samehe mara 7 70. Samehe mara 7 70. Ondoa uchungu katika moyo wako. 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 Wakati fulani kwenye maisha yangu nilikuwa na uchungu sana.
Kuna mambo ambayo watu walinifanyia na nikasema mbona kama vile sielewi hichi kinachoendelea, mbona kama ni vile ni kama vile sioni mbele. Lakini wakati ule nimeshikilia uchungu, ulikuwa unazuia miujiza yangu, ulikuwa unazuia mimi kukaa karibu na Mungu. Lakini Bwana akaniambia achia, wasamehe, forgive them, wasamehe, wasamehe, wasamehe. Hapo ndipo uponyaji wako utakapoanzia. Hiyo mauti ambayo imekushikilia kwenye uchumi, kwenye familia, kwenye eneo la ndoa, haujaingia kwenye ndoa, ndoa inakusumbua, umeshikilia mtu fulani alikuumiza. Nasikia niongee na mtu fulani hapo ambaye ameumizwa kwenye mahusiano, ambaye alifanyiwa mambo mabaya, ambaye aliumizwa na ameshikilia uchungu mpaka leo. Anasema ameokoka, lakini ndani ya moyo wake akikumbuka yule mtu aliyemfanyia kile kitu, ni kama vile kuna vidonda vinatoneshwa hapo. Oh, ili tuondoe hiyo roho ya mauti, ili tuifukuze, lazima usamehe, lazima usamehe, lazima usamehe. Ipo nguvu ya Mungu inapita, inapita ikuwezeshe kusamehe. Kwa akili yako hautaweza, hautaweza, ni ngumu, ni kweli ni ngumu, lakini utakaporuhusu moyo wako usamehe, hiyo mauti inaondoka. Hiyo mauti inakuachilia. Oh my God. Hiyo mauti inakuachilia. Inakuachilia usiku wa leo. Inakuachilia hapo ulipo. Kama unaweza kupiga magoti kuomba rehema kwa ajili ya Bwana, kama unaweza kukaa katika mazingira ya maombi, embu mwambie Bwana, niko hapa, niko hapa, nioshe. Niko hapa Bwana, nisamehe. Nisamehe. Kuna kitu kikubwa kinakwenda kutokea usiku wa leo. Kuna uwepo mkubwa wa Mungu sana usiku wa leo. Laiti ukijua, laiti ukifahamu nafasi yako kwamba unahitaji kusamehe mtu fulani aliyekuumiza. Unahitaji kumsamehe baba yule, unahitaji kumsamehe kijana yule, unahitaji kusamehe, unahitaji kusamehe usiku wa leo ili hiyo mauti iondoke. Ili Bwana akapate kukuponya, unahitaji kusamehe. Ipo nguvu ya Mungu inapita. Ipo nguvu ya Mungu inapita. Ipo nguvu ya Mungu inapita. Embu samehe. Samehe yule ambaye amekuuzi, amekufanyia mambo magumu sana ambayo kibinadamu huwezi. Unaona kama Bwana, mbona kama haya ni magumu sana, amenitendea hili, sioni kama vile kama ninaweza kwenda mbele. Mwambie Bwana, ninasamehe usiku wa leo. Ninasamehe kama vile neno lako linavyosema, unisamehe dhambi zangu zote na uniponye magonjwa yangu. Wakati ninasamehe wengine walionikosea, wakati ninasamehe wengine, na wewe Bwana unanisamehe maovu yangu. Bwana, ninakuja mbele zako. Nenda, nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ninakuja mbele zako. I surrender my life to you. Ninaachilia maisha yangu mikononi mwako usiku wa leo. Yumkini Bwana, nilidhani kwamba nilikwisha kuwasamehe wale watu, lakini kila mara ni kama vile nikisikia habari zao, nikisikia majina yao, ni kama vile nimechomwa na mwiba, ni kama kuna kidonda kimetoneshwa hapo. Bwana, ninasamehe. Mwambie Bwana, ninasamehe wote walionikosea. Mwambie Bwana akurehemu, akusamehe pale ambapo umekuwa na uchungu, uchungu mwingi katika moyo wako. Kila unapokumbuka mtu yule aliyekuuzi, ni kama vile unavurugwa, ni kama vile unaona kama ni kama vile hutamani hata kumuona. Bwana, ninaomba rehema. Ninaomba rehema, e Mungu, usiku wa leo. E Bwana, ninaomba rehema. E Mungu, ninaomba rehema. E Bwana, rehema zako. Achilia rehema. Omba, omba, omba. Mwambie Bwana akusamehe. Mwambie Bwana akuoshe usiku wa leo. Upo mlango mkubwa Mungu anaufungua wa kuondoa mauti kwenye maisha yako, kuondoa kila mashitaka na mashutumu kupitia dhambi mbalimbali kwenye maisha yako. Mwambie Bwana kusamehe. Achilia moyo wako. Kiu yako ndio itakupa kitu. Kama una kiu ya kikombe utapokea kikombe. Ukiwa na kiu ya pipa zima, Bwana atamimina nguvu yake kwa namna ya pipa zima. Kwa mwambie Bwana, niko hapa. Kiu yako, ongeza shauku. Ongeza shauku kubwa ya kufunguliwa usiku huu leo. Bwana, ninaomba rehema. Rehema, nisamehe Bwana. Nisamehe mfalme wa Bwana, Bwana wa mabwana. Neno lako katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 9 inasema Bwana kwamba tukiziungama dhambi zetu zote, wewe ni mwaminifu na wa haki, hata utusamehe na udhalimu wetu wote. E Bwana, ninaomba Bwana unisamehe Bwana. Tukisema kwamba tuna dhambi twajidanganya na kukufanya wewe Mungu kuwa muongo. Usiku huu wa leo e Bwana, ninaomba unisamehe Bwana, unitakase kila mlango wote wa dhambi niliofungua. E Bwana, niliufungua mlango wa dhambi ukaleta mauti kwenye maisha yangu, ukaleta mauti kwenye ndoa yangu, ukaleta mauti kwenye biashara yangu, ukaleta mauti kwa watoto wangu. Bwana, ninaomba nisamehe, nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Takasa roho yangu, takasa nafsi yangu, takasa mwili wangu. Mwambie Bwana kutakase, mwambie Bwana kuoshe, akuoshe usiku wa leo. Mwambie Bwana kutakase, mwambie Bwana kuoshe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Juhudi yako usiku wa leo itakuvusha mahali fulani. Juhudi yako ya kuomba, shauku yako ya maombi ya leo itakuvusha mahali fulani. Itakuvusha, itakuvusha, itakuvusha somewhere, itakupeleka sehemu fulani. Muombe Bwana kusamehe. Yumkini kuna vyakula ulikula vikakunajisi. Yumkini kuna sehemu ulizikanyaga zikaachilia unajisi juu ya maisha yako. Yumkini kuna vinywaji ulikula vikaachilia unajisi kwenye maisha yako. Bwana tusamehe, Bwana utusamehe, Bwana utuoshe. Achilia utakaso wako Bwana juu ya maisha yetu, e Bwana, usiku wa leo, juu ya msikilizaji huyu anayesikiliza, juu yangu mimi mwenyewe Bwana, ninaomba unisamehe, unitakase Bwana. Haleluya. Mwambie Bwana kusamea, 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 kusamea. Bwana kusamehe usiku wa leo. Bwana kusamehe, akutakase, akuoshe kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo ya miguu. Atakase vazi lako, litakasike usiku wa leo, litakasike hilo vazi, litakasike hilo vazi, utakase usiku wa leo kwa jina la Yesu. Bwana, achilia rehema zako Bwana, achilia rehema zako juu ya watoto wako e Bwana. Utusamehe Bwana, tumeenda kinyume na mapenzi yako, tumeenda kinyume na makusudio yako e Bwana, tumeshindwa kusimama katika nafasi. Nisamehe Bwana hata pale ambapo sikumheshimu mume wangu unavyopaswa kumheshimu Bwana. Ninaomba unisamehe, unirehemu e Bwana. Unisamehe pale ambapo nimenungunika mbele zako, badala ya kukushukuru e Bwana, badala ya kwenda na we Mungu nikaingia na manunguniko. Ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Mfalme wa wafalme. Achilia rehema zako, achilia masamaha yako Mfalme, achilia rehema, achilia masamaha, achilia rehema, achilia masamaha, achilia rehema, achilia masamaha, achilia rehema katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana kusamehe, asamehe roho yako, asamehe mwili wako, atakase damu yako, itakasike, ioshwe. Bwana itakase damu yako usiku wa leo. Aondoe kila uchafu katika mwili wako, aondoe kila takataka, kila mazuio, kila mashitaka yaliyowekwa dhidi yako, hizo dhambi ambazo ulizifanya na bado unahisi hujasamehewa. Mwambie Bwana nisamehe usiku wa leo. Haleluya. Bwana kutakase katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Popote pale unaposikia under the sound of my voice, damu ya Yesu inapita, inakutakasa kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo wa miguu, damu na nyama, mifupa na ngozi, unatakasika, unaoshwa. Bwana anakutakasa. Malaika wa utakaso wanaondoa uchafu katika kichwa chako, wanaondoa uchafu kwenye mwili wako, wanaondoa uchafu wote uliokaa katika roho yako, katika nafsi yako. Unatakaswa, unatakaswa. Ruhusu hiyo damu ya Yesu ipite, iruhusu ipite, iruhusu ipite, iruhusu ipite kutakase, iruhusu ikuoshe katika jina la Yesu. Haleluya. Asante Bwana. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, utaponya nchi yao Bwana. Utatuponya Mungu, tunaomba utuponye usiku wa leo. Utuponye na mauti iliyowekwa mbele yetu. Utuponye na hiyo roho ya mauti tuliyowekewa. Utuponye Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Hallelujah. Thank you Jesus. I bless your mighty name God. Unastahili Bwana. Asante kwa sababu Bwana umesikia yale tumeomba. Umesikia Bwana, umetutakasa. Twende sasa kwa ajili ya anga hapo ulipo.
Kila mazuio yaliyowekwa, kila mablanketi, kila uchovu uliowekwa huko hapo, ni kama vile unasikia uchovu, ni kama vile unaona kama vile havieleweki. Ninakwenda kufungua anga right now katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua anga kwa jina la Yesu. Kila kilichokaa hapo ili kuzuia uwepo wa Mungu katika anga la kwanza, katika anga la pili, katika anga la tatu, katika anga la nne, katika anga la tano, katika anga la sita, anga la saba, la mahali hapa nilipo, lifunguke kwa damu ya Yesu. Yes. Moto upite, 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 upite katika anga hili sasa hivi. Upite katika anga hili. Kila mipango ya giza, kila mablanketi ya kishetani yaliyotumwa kwenye anga hili ili kuzuia maombi, ili kuzuia nisiombe, ili kunikatisha tamaa, ninaamuru moto upite, uchome ama mablanketi. Omba, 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 haribu kila mikakati ya giza, kila mipango ya giza, kila mikakati ya kuzimu iliyopangwa. Sambaratisha, teketeza, sambaratisha, teketeza, sambaratisha, teketeza hiyo mikakati ya giza iliyopangwa ili kuzuia maombi, iliyopangwa ili kuleta usingizi. Ni kama vile unapata uzito, ni kama vile unasikia usingizi. Usiku wa leo nguvu ya Mungu ipo hapa, ipo nguvu ya Mungu ifungue anga hili, anga la mahali hapa lifunguke. Ninatuma moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto uchome. Unachoma kila mipango ya giza, unaharibu kila mikakati ya kuzimu, kila mablangeti ya giza, kila roho za giza zilizotumwa kuzuia maombi, kama vile iliyokuzuia, ilizuia maombi ya Danieli. Wafalme, majeshi ya kuwa jeshi ya pepo wabaya walitumwa kuzuia maombi. Usiku wa leo ninawasambaratisha, ninawafunga kwa minyororo ya moto, hamtozuia maombi yako kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba kama vile utaomba tena. Omba kama vile utaomba tena. Hebu fukuza kila wepo mbaya giza uliotumwa kuzuia maombi mahali hapa, uliotumwa kuzuia maombi katika anga lako. Ninasafiri katika ulimwengu wa roho mpaka hapo unaposikia sauti hii, ninasambaratisha kila nguvu ya giza iliyokaa katika anga lako ili kuleta uzito wa maombi, ili kukatisha tamaa, ili kurudisha nyuma. Moto unapita, unachoma katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila wepo mbaya giza uliotumwa ili kuzuia maombi, roho ya kukatisha tamaa, roho ya kurudishwa nyuma, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa, sambaratika, pigwa, teketea, pigwa, teketea. Na tuma moto, tuma moto, piga, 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 piga. Laiti ungeona jinsi wachawi wanavyopambana kwa ajili yako, laiti ungeona jinsi ambavyo hawalali kwa ajili yako, ungeongeza juhudi ya kuomba, ungeongeza juhudi ya kuomba, ongeza juhudi ya kuomba usiku wa leo, ongeza juhudi ya kuomba usiku wa leo. Hebu haribu hiyo mikakati yao, hebu haribu hiyo mipango yao iliyopangwa dhidi yako, iliyopangwa dhidi ya kazi yako, iliyopangwa dhidi ya ndoa yako, iliyopangwa dhidi ya maisha yako. Wamekuwa, my God, my God, my God. Wewe unayeomba maombi haya kwa ulegevu, laiti ungejua kuna mtu amewekewa hapo halali usiku na mchana, amefunga kwa ajili yako, kwa sababu iko roho ya mauti imetumwa kwako. Ongeza juhudi ya kuomba, ongeza juhudi ya kuomba. Hebu fukuza kila wepo mbaya wa giza, fukuza kila kazi ya giza, fukuza kila mipango ya kuzimu, ifukuze usiku wa leo, iachilie maisha yako, iachilie anga hapo ulipo, ikuachilie usiku wa leo, ikuachilie. Ongeza juhudi, ongeza juhudi, ongeza juhudi, ongeza juhudi ya kuomba. Achia, achia, achia mamlaka katika kinywa chako. Ipo nguvu ya Mungu katika kinywa chako, ipo nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Ipo nguvu ya Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida usiku wa leo. Ipo nguvu ya Mungu. Laiti ungeweza kuconnect. Laiti ungeweza kuconnect. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wale wenye nguvu. Yesu, unatekwa na wale wenye nguvu. Ufalme wa Mungu hauendewi kilegelege. Tunapoenda katika vita lazima tuonyeshe kweli tupo katika vita. Ni kama tunapigana ni tupigane kweli. Ni kama tunanyang'anya tunyang'anye kweli. Kila cha kwako kilichoshikiliwa unakwenda kukinyang'anya. Unakinyang'anya usiku wa leo. Usiende kilegelege, usiende kilegelege. Ufalme wa giza nao hauwezi kuachilia mambo yako kirahisi. Lazima utumie nguvu, lazima ongeze juhudi, lazima ongeze juhudi. Omba, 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 omba wewe. Omba katika jina la Yesu. Fungua hilo anga ili malaika wakakuhudumie, wakuhudumie kwa jina la Yesu. Malaika wapande na kushuka wakipeleka maombi yako na kurudisha majibu ya maombi yako. Hilo anga lifunguke, hilo anga lifunguke, hilo anga likufungukie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hallelujah. Sante Bwana. Thank you Jesus. Sante Mungu, ninaomba ulinzi wako Bwana katika maombi haya. Ninaomba ulinzi wa damu ya Yesu. Nakemea kila roho za giza, kila roho za usingizi, roho za uchovu, roho za kurudishwa nyuma, nazikemea Kwa damu ya Yesu ninaomba ulinzi wako Bwana, ukalinde kila mtu anayefuatilia maombi haya, anayefuatilia maombi haya popote alipo e Bwana, hata wale ambao hawafuatilii e Bwana, lakini Mungu amejiconnect na neno la maarifa e Bwana, damu yako ikawalinde e Bwana, iwalinde katika jina la Yesu dhidi ya kila mikakati ya giza inayopangwa dhidi yao katika jina la Yesu. Asante Bwana. Thank you Jesus. I bless your name God. Asante kwa ajili ya neema yako Bwana, najikabidhi mikononi mwako. Ninaomba Bwana ukaweke kipindi hiki wakfu, maombi haya usiku wa leo ninayafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila tutakachokiombea, kila kitu tutakachokifanya katika programu hii kimefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Shetani na maajenti wa giza walio kinyume na neno la maarifa, walio kinyume na platform hii, e Bwana, ninawapiga upofu, hawataona chochote, hawataona maombi tunayoomba, hawatasikia chochote, na wapiga ukiziwi, hawatatuona kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, maombi haya kapande kuwa manukato mbele zako, yakawe manukato e Bwana, yakafike katika kiti chako cha enzi e Bwana, ukajibu maombi e Bwana, ukatujibu e Mungu usiku wa leo, ukatujibu e Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Ninakutukuza Bwana, ninakuinua mfalme wa falme. Asante kwa ajili ya programu hii ya leo. Ninaomba Bwana unipe kusema yale tu ambayo umeyakusudia, si yale tu ambayo mimi nataka niseme. Hapana, sina kile ambacho ninaweza nikasema kwa watoto wako hawa Bwana. Ninaomba tumia kinywa changu, Roho Mtakatifu, tumia kinywa changu ili nikapate kusema yale ambayo nakusudiwa kusema, nikapate kutenda yale ambayo Bwana amekusudia niyatende katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Karibu sana katika session yetu ya usiku wa leo. Binafsi nina furaha kubwa sana ya kuwepo hapa siku ya leo, na ninafurahi sana pia kuwepo nawe hapa katika platform hii. Hapa ni Neno la Maarifa, tunakutana kuomba. Sisi ni partners katika maombi, kama Biblia inavyosema kwamba wawili wenu watakapopatana juu ya jambo, Baba wa mbinguni atafanya. Basi mimi niko hapa nikifanya partnership na wewe katika maombi ili tuombe pamoja. Kuna sehemu ambako umekwama, basi tunakuamuana kwa maombi ya pamoja. Kuna mara nyingine tu unaweza ukawa unajiombea mwenyewe nyumbani, lakini kuna muda ambao utahitaji tufanye partnership, tutiane moyo ili kukuvusha sehemu fulani ambayo unahitaji kuvuka. Katika maisha yangu nimeona Bwana akinisaidia sana kwa habari ya maombi ya partnership, maombi ya kuomba pamoja, maombi ya kuomba wawili, kama vile ambavyo mimi na wewe tuko hapa tunaomba. Bwana ameahidi hayo maombi yanajibiwa haraka sana. Amesema wawili wenu watakapokubaliana juu ya jambo, Baba wa mbinguni atalitenda. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba kuna vitu ambavyo umekuwa ukipitia kwenye maisha yako, lakini kupitia platform hii hautobaki vile ulivyo. Kupitia platform hii Bwana atakuvusha, atakupeleka kiwango kingine ambacho unatakiwa ukae, atakupeleka viwango ambavyo unastahili ukae. Kuna sehemu umekwama muda mrefu na kila ukiangalia ni kama vile unaona huelewi nini kinachoendelea, lakini nataka nikutie moyo usiku wa leo. Bwana amekuandalia watu. Mungu anao watu kwa ajili yako, na katika hao watu ni mimi hapa mmojawapo, ili tukasimame na wewe. Endelea kuomba hata kama ukiona mambo ndio yanazidi kuwa magumu, kama Hana. Ukisoma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza, nataka nikusomee hapo nikutie moyo. Wewe ambaye kuna namna fulani unaona kama umeomba sana, unaomba na kila unapozidi kuomba ni kama vile mambo hayaendi. Ukisoma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 3. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 3. Asante. Maana mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana amemfunga tumbo. Tunaona hapa Hana alikuwa anaenda kule Shilo, anatoa sadaka, anaomba, lakini anaendelea huyu mtu kumchokoza.
Anaendelea kumchokoza. Sasa unapokuwa katika maombi na ukaona bado mambo hayajaenda vizuri, endelea kuomba, usikate tamaa, endelea mpaka umepata kitu chako. Bwana amempatia watu wengi sana, wamekuwa katika maisha yao wanaomba, alafu wanaona kama mambo yamezidi kuwa magumu, anaacha kuomba. Kinachotokea nini? Unapoona mambo yanakuwa magumu wakati umeanza kuomba, hautaki kuacha kuomba, unatakiwa uendelee kuomba, kwa sababu unapokuwa tayari umeanza kuomba, Mungu anaachilia majibu yako. Sasa yale majibu yanapoachiliwa kwako, lazima ile process ya kuyasubiria yale majibu uendelee kuomba, usikate tamaa. Watu wengi leo hii walikaa akamwomba Mungu, naomba nipe mume. Akaomba siku ya kwanza tu Mungu akamshushia mume wake. Lakini kwa sababu yeye hakuona na kwa sababu alikutana na changamoto, akaona kwamba yaani ametoka kuomba maombi ya kumwomba mume, amefunga siku 3. Baada ya hapo ndo mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano akaachana. Kumbe hajui kwamba Mungu ndo amejibu kwamba apewe mtu mwingine ambaye anatoka kwa Mungu. Yeye anaacha kuomba, anasema yani nimeomba na huyu mtu ndio ameniacha, basi na mimi niache maombi. Kinachotokea katika ulimwengu wa kiroho, shetani anachukua. Kuna watu mmekuwa mkiomba vitu vingi kwenye maisha yako. Umeomba Bwana kubariki, amekubariki na vitu na mali anakushushia, lakini unapoacha kuomba, shetani anaiba, anachukua, anapeleka kwa watoto wake kule. Kwa hiyo usikate tamaa mpaka uone kile ambacho umekiombea kinatimia. Usikatishwe tamaa na kitu, usikatishwe tamaa na mtu. Unaweza ukaomba Mungu kwa ajili ya afya yako, lakini kesho ukashangaa ndo hali imekuwa mbaya, unarudishwa hospitalini. Usikate tamaa. Usirudi nyuma, usiruhusu manunguniko, usiruhusu hali ya mfadhaiko wa moyo, kwa sababu Bwana tayari ameshakupatia, amekupa uzima. Jana tulisema kwa habari ya imani, lazima uamini, na unapoamini unaendelea kuomba, unaendelea kuomba mpaka uhakikishe kile kitu umekitransfer kutoka katika ulimwengu wa roho na kukileta katika ulimwengu wa mwili. Lazima udownload kile kitu, hakikisha ile process ya kukitoa mbinguni, kukihamisha kiingie katika mwili, uendelee na hiyo process mpaka kitu kimetimia. Watu wengi wanaomba na halafu wanaviabandon vitu vyao. Anaomba halafu haombi mpaka mwisho kile kitu kimfikie. Shetani anavikusanya vile vitu anawapelekea watoto wake. Anakusanya vile vitu ambavyo Bwana alishakuachia. Uliomba kazi, ukafika hapo katikati ukaacha kuomba. Unaendelea tu, lakini Bwana usiku huu wa leo anakwenda kufanya jambo katika maisha yetu. Tunaamini Bwana yuko na jambo kubwa sana ambalo anakwenda kulitenda katika maisha yetu. Amen. Tutakwenda kusema kwa habari ya kuondoa roho ya mauti. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo amenipatia. Nishukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu na familia na kwa support ambayo anatoa, lakini nakushukuru wewe ambaye unatoa bando lako kwa ajili ya kufuatilia maombi haya. Mungu akubariki sana sana sana, na Bwana aendelee kukujaza asikupungukie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu sana, tunakwenda kupata neno kwa ufupi, halafu tutaingia katika maombi. Tutakuwa na mistari kadhaa ya kusimamia, kujifungua na kuondoa roho ya mauti katika maisha yako. Kuna watu ambao kwenye maisha yao wamezungukwa na mauti. Kila kitu anachokifanya hakikui, hakisongi mbele, kinafika level fulani kinaishia hapo. Hiyo ni roho ya mauti ambayo imetumwa. Kuna mtu unakuta hata akiingia jikoni, kwa sababu mikono yake na mauti, anaweza akapika vitu ambavyo mtu mwingine akatumia vitu vile vile kupika vikawa afya, lakini kwake yeye kwa sababu ameshikiliwa na roho ya mauti, vile vitu vikatumika kuwa laana kwenye maisha ya watu na kuathiri afya za watu. Kuna watu ambao wameshikiliwa na roho ya mauti kiasi kwamba kila biashara anayofanya haifikii viwango inapotakiwa ifike. Inafika sehemu inakufa, haisongi mbele, inakufa kabla haijafika hata katika viwango vikubwa. Usiku wa leo Bwana anakwenda kutuondolea na kututenga na roho ya mauti katika maisha yetu. Ukisoma katika Zaburi ya 33 na mstari wa 19, anasema yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Yeye huwaponya nafsi zao. Usiku wa leo Bwana tunakwenda kumwambia akaponye nafsi zetu na mauti. Bwana akapate kuponya nafsi zetu na mauti, mauti mbalimbali. Unaweza ukawa umelala usiku hujui kinachoendelea, lakini maadui zako wanakupangia mauti, wanakupangia mambo mabaya.
Usiku wa leo tunakwenda kuiondoa hiyo roho ya mauti. Bwana ametupa mamlaka. Bwana ametupa nguvu. Bwana ametuambia sisi ni watumishi wake ambaye anatugeuza kuwa miali ya moto. Tunakwenda kugeuzwa kuwa miali ya moto na kuteketeza kila ubaya ambao umewekwa kwenye maisha yetu kwa maana ya kutuangamiza. Bwana anakwenda kufanya jambo usiku wa leo. Ukisoma katika Zaburi ya 44 mstari wa 19, Zaburi ya 44:19 anasema, hata utuponde katika kao la mbwa mwitu na kutufunika kwa uvuli wa mauti. Tunahitaji neema ya Mungu ya kutulinda na roho ya mauti. Mauti imetupwa hapo, nimekusomea katika kitabu cha Yeremia. Mauti imepanda mpaka madirishani. Shetani ametupa roho ya mauti duniani ili awasweke watu wengi kuzimu, awapeleke kuzimu kabla hawajapata neema ya wokovu, kabla hawajapata neema ya kutubu, awazamishe kule kuzimu ili aharibu maisha yao. Tunahitaji neema ya Mungu siku ya leo. Tunahitaji neema ya Mungu. Ile mauti ambao walipanga kwa ajili yetu ikawarudie wao wenyewe, ikawarejee wale wenyewe ambao walipanga. Ukisoma katika Zaburi ya 55:15 anasema, mauti na iwapate kwa ghafla na washuke kuzimu wangali hai, maana uovu makaoni mwao na katikati yao. Kuna watu usiku na mchana wanawaza maovu juu yako, wanawaza kukuangamiza, hawafurahii kuona maisha yako. Lakini usiku wa leo Bwana anakwenda kututenga na hayo maovu, anakwenda kutuondoa na roho ya mauti kwenye maisha yetu. Kuna watu ambao wamekuwa wakiishi katika hali ya mauti katika kila kitu, yani kila kitu anachokifanya, yani yeye siku zote anawaza tu ni kifo. Hana furaha na maisha, hana furaha na chochote, anawaza tu hichi nacho kimekuja kuniua, hichi nacho kimekuja hivi, hichi nacho kimekuja hivi. Lakini usiku wa leo tunakwenda kukutenga. Tunakwenda kujitenga na roho ya mauti katika maisha yetu. Tunakwenda kujitenga na kila mauti ambayo imetamkwa. Kuna watu wamekuwa wakijitamkia mauti. Yaani yeye anajitamkia tu mauti, yani kwa sababu mauti ndio anayoiona mbele yake, anajitamkia. Ukisoma katika Mithali 18:21 anasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kuna watu wanatembea na roho za mauti. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa ni watu wa kujitamkia mauti, hawaoni jema lolote kwenye maisha yao, wakijitamkia mauti kwenye maisha yao. Lakini usiku wa leo tunakwenda kuomba rehema pale ambapo tumejitamkia mauti wenyewe, tumeruhusu mauti ingie katika kazi zetu, katika ndoa yetu. Mtu anajitamkia tu ndoa yake, ai, ndoa bwana tutaachana, anajitamkia mwenyewe, analeta mauti katika ndoa yake. Usiku wa leo Bwana anakwenda kututenga. Haijalishi ni mauti ambayo tumejitamkia wenyewe, ni mauti ambayo maadui wa giza wametutamkia, lakini neno moja tunakwenda kumwambia Bwana akaimeze hiyo mauti milele, aiondoe hiyo mauti katika maisha yetu. Ukisoma katika Isaya 25 mstari wa 8, Isaya 25 na mstari wa 8 anasema, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo, atameza mauti hata milele. Itamezwa, ataiondoa mauti ambayo imewekwa katika maisha yetu, ataondoa mauti ambayo imewekwa katika biashara. Yaani kuna mtu kila utakapojaribu hichi akiendi, kila utakachokifanya kiendi kwa sababu ya roho ya mauti iliyotumwa kwako. Tunakwenda kuifukuza hiyo roho ya mauti, tunakwenda kujitenga nayo. Bwana anakwenda kutuweka hai, anakwenda kutuweka hai katika jina la Yesu. Kusoma Yeremia 9:21 anasema, kwa maana mauti imepanda madirishani, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Tunahitaji kwenda kuomba, kuondoa mauti katika majumba yetu, katika nchi yetu, kuondoa mauti, kuifukuzia mbali kwa neema ya Bwana. Lipo neno la Mungu ambalo Mungu ametupatia usiku huu wa leo. Twende mbele za Bwana, tutakwenda kuomba kwa ajili ya utakaso, yale maneno ambayo tumejiwahi kujinenea, tumejitamkia maneno ambayo yameleta mauti, lakini kuomba rehema kwa ajili ya wazazi wetu na ndugu na jamaa ambao walifungulia milango ya mauti katika familia zetu. Wameweka roho fulani ya mauti ambayo inapatiliza kizazi hata kizazi. Bwana akatutenge na hizo roho za mauti, roho za familia. Ukisoma katika Hosea 13:14 anasema, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, Kuwapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Bwana atatukomboa na nguvu ya kaburi usiku wa leo. Tunakwenda kukombolewa sisi na familia zetu. Tunakwenda kukombolewa sisi na jamii yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana anakwenda kutupa uhai. Tunakwenda kupata uhai tena. Hata kama ulikuwa unaona kama vile ni unakufa kufa hivi, Bwana anakwenda kukupa uhai tena. Bwana anakwenda kukupa uhai tena usiku huu wa leo. Twende mbele za Bwana tukaingia katika maombi. Twende mbele za Bwana tukaingia katika maombi kwa ajili ya kujitenga na hizo roho za mauti, lakini tutaanza hapo na toba, alafu tutaingia kuondoa hiyo roho ya mauti. Lazima tuishi katika ile miaka ambayo Mungu ametupangia. Kuna miaka ambayo Mungu ameweka ili wewe uishi, na ndiyo ambayo tunamwambia Bwana atusaidie tuishi ile mpango wake. Shetani ana tabia ya kukatisha uhai wa watu. Anauchukua uhai wa mtu fulani anaupeleka kwa mtu mwingine, huyu anakufa wakati haikuwa wakati wake wa kufa. Usiku wa leo tunakwenda kukomesha hizo mauti za kabla ya wakati zilizopangwa kinyume na mpango wa Bwana. Tunakwenda kuzikomesha. Tunakwenda kumwambia Bwana ukatupe uhai, tukaishi katika kusudi la Bwana, tukaishi vile ambavyo Bwana amekusudia katika maisha yetu. Tunahitaji kutembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu na sio yale mapenzi ya shetani vile ambavyo amekusudia. Ondoa mauti katika ndoa yako, ondoa mauti katika mahusiano yako, ondoa mauti katika kila eneo la maisha yako. Bwana katupe uhai tena. Bwana katupe uhai, tukaishi maisha marefu yale ambayo Bwana ameyakusudia katika maisha yetu. Yes, hallelujah. Hallelujah. Mwambie Bwana, mimi sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Nifika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Hautakufa kabla wakati. I decree and declare everybody under the sound of my voice, hautakufa kabla wakati wako. Hautakufa kabla wakati wako. Haijalishi mauti wameipanga, wamekupangia mauti, hautakufa kabla wakati wako. Wamepanga mauti kwenye biashara yako, ninaondoa hiyo mauti, ninaondoa hiyo mauti, ninaondoa hiyo mauti katika jina la Yesu. Sema, nitafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo kwa wakati wake. Sitakufa kabla wakati katika jina la Yesu Kristo. Sitakufa bali nitaishi, nisimulie matendo makuu ya Bwana. Kila kilichokufa katika maisha yangu nakitangazia uhai, nakitangazia uhai, nakitangazia uhai, nakitangazia uhai. Hebu tamka maneno, hebu kiri. Ipo nguvu katika maneno yako, ipo nguvu katika maneno yako, ipo nguvu katika ukiri. Hebu kiri maneno haya usiku wa leo. Hebu kiri na uamini, hebu kiri na uamini. Ipo nguvu ya Mungu usiku wa leo. Ipo nguvu ya Mungu ya kukuvusha mahali fulani. Ipo nguvu ya Mungu ya kukuvusha. Ipo nguvu ya Mungu ya kukuvusha. Ipo nguvu ya Mungu ya kukuvusha. Ipo nguvu ya Mungu ya kukuvusha usiku wa leo. Ipo nguvu ya Mungu ya kukuvusha usiku wa leo. Ipo nguvu ya Mungu inakuvusha katika jina la Yesu.
Una kiu
Laiti ungejua mamlaka Mungu aliyokupa.
need more.
Bwana angekupa, laiti ungejua mamlaka Bwana aliyokupa usiku wa leo. Tunakwenda kuzuia mauti kwenye maisha yako, lakini tunazuia mauti katika ardhi, tunazuia mauti katika maji, tunazuia mauti katika ardhi, katika anga. Tunazuia hiyo mipango yote ya giza iliyopangwa kuleta mauti, inaharibiwa, inateketea, inaharibiwa, inasambaratika kwa jina la Yesu.
Uwepo wako.
Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana kusamehe pale ambapo umejitamkia maneno ya laana, umejitamkia maneno ya laana kwenye maisha yako, umejitamkia maneno ya laana, umetamka mauti mwenyewe kwenye maisha yako, umejitamkia mauti. Mwambie Bwana kusamehe, mwambie Bwana kuoshe, mwambie Bwana kutakase, mwambie Bwana kusamehe pale ambapo umekiri udhaifu, umekiri maneno ya laana, umejikiria mauti kwenye biashara yako, umekiri mauti kwenye maisha yako, umekiri mauti kwenye ndoa yako. Mwambie Bwana kusamehe usiku wa leo, mwambie Bwana kusamehe. Bwana nisamehe, nimekiri mwenyewe Bwana maneno yaliyoleta mauti kwenye maisha yangu. Ninaomba Bwana nisamehe, ninaomba Bwana nisamehe, ninaomba Bwana nisamehe. Msamehe msikilizaji huyo Bwana anayefuatilia maombi haya, e Bwana, amefatisha, amekiri maneno yaliyoleta mauti kwenye maisha yake. Bwana tusamehe usiku wa leo. Haleluya. Tusamehe Bwana usiku wa leo, tusamehe Mfalme wa amani usiku wa leo. Tusamehe Bwana Mungu wa milele usiku wa leo. Bwana utusamehe, Jehova utusamehe, Elishadai utusamehe, Mungu mwenye enzi utusamehe, Mungu mwenye nguvu utusamehe, Mungu mwenye mamlaka utusamehe. Yesu Kristo mfalme utusamehe. Bwana wa milele Yesu mfalme utusamehe. Uturehemu Bwana, utusamehe Bwana tulipofungua milango ya mauti juu ya maisha yetu, juu ya biashara, juu ya nchi, Bwana, tukatamka maneno ya laana juu ya ardhi. Bwana tusamehe katika jina la Yesu. Ninafuta kila maneno ya laana yaliyotamkwa dhidi yangu. Futa. Futa kila maneno ya mauti uliyotamkiwa. Umetamkiwa maneno ya mauti, yafute usiku wa leo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maneno ya mauti niliyotamkiwa kwenye maisha yangu, niliyotamkiwa katika tumbo langu, niliyotamkiwa uzao wangu, ninafuta ya maneno ya mauti, yanafutika kwa damu ya Yesu. Futa, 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 futa kila maneno ya laana, kila manuizo yaliyotamkwa dhidi yako yanafutika kwa damu ya Yesu, yanafutika kwa damu ya Yesu. Kila maneno ya manuizo, kila maneno ya giza, futa, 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 futa. Ongeza juhudi ya kufuta, futa ya maneno ya laana, ongeza juhudi, ongeza juhudi, omba, ongeza juhudi, omba, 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 omba. Futa ya maneno ya laana yaliyotamkwa dhidi yako, yametamkwa dhidi ya maisha yako, dhidi ya watoto wako, dhidi ya biashara yako. Hiyo mauti imetamkwa, ifutike, ifutike hiyo roho ya mauti, ifutike hiyo roho ya mauti, ifutike. Haya maneno ya mauti yametamkwa dhidi ya ndoa yako, dhidi ya maisha yako. Hebu futa mauti, inafutika hiyo roho ya mauti, ifutike kwa damu ya Yesu. Futa maneno uliyotamkiwa, umetamkia watoto wako, umewatamkia mauti, umejitamkia mwenyewe mauti. Hebu futa haya maneno, haya maneno yafute, maana neno la Bwana linasema tutakula matunda vinywa vyetu. Kuna maneno umejitamkia usiku wa leo, yafute, yafute haya maneno popote yalipoandikwa, hiyo ardhini, chini ya bahari, hiyo kwenye miti mikubwa, popote haya maneno yalipoandikwa, futa, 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 futa. Ongeza juhudi ya kufuta wewe, ongeza juhudi ya kufuta, ongeza juhudi, usikae kimya. Futa maneno ya laana yaliyotamkwa juu ya elimu yako. Umetamkiwa maneno ya laana juu ya elimu yako, futa, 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 futa. Kuna maneno ambayo yametamkwa dhidi yako, mauti imetamkwa dhidi yako. Kuna mandege yameamka asubuhi, yanaanza kulia katika dirisha lako, wanakutamkia mauti, wanakutamkia mauti. Futa, futa hiyo mauti, futa ya maneno, futa, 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 futa. Ongeza juhudi, ipo nguvu ya Mungu inapita, ipo nguvu ya Mungu inapenya, ipo nguvu ya Mungu inapita, ipo nguvu ya Mungu inapenya, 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 inapita kwa jina la Yesu. Futa, futa hiyo mauti, ondoa hiyo mauti. Ipo nguvu ya Mungu katika kinywa chako, ipo nguvu ya Mungu katika kinywa chako, ipo nguvu ya Mungu katika kinywa chako, ipo nguvu ya Mungu katika kinywa chako. Ondoa hiyo mauti, hiyo mauti kwenye kazi yako, hiyo mauti kwenye biashara zako, hiyo mauti kwa watoto wako, hiyo mauti iondoke, hiyo mauti iondoke, hiyo mauti iondoke, hiyo mauti ifutike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Ongeza juhudi, omba wewe, ongeza juhudi, ongeza juhudi, ongeza juhudi, ongeza juhudi ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ipo nguvu ya Mungu inapita, ipo nguvu ya Mungu inapita, ipo nguvu ya Mungu inapita, inakukomboa usiku wa leo. Ipo nguvu ya Mungu inapita, inakukomboa usiku wa leo. Unakombolewa, unakombolewa na roho ya mauti, Inakuachilia hiyo roho iliyokushikilia, iliyoshikilia tumbo, iliyoshika kifua, iliyoshika mgongo, inakuachilia. Iliyoshika pressure, imekupa high blood pressure, imekupa low blood pressure, imekupa kisukari, inakuachia, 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 inakuachia. Sema inaniachia, inaniachilia, inaniachilia katika jina la Yesu. Oh my God, my God, my God, my God, my God. Ongeza juhudi wewe, ongeza juhudi, omba, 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 omba. Laiti ungeona wachawi wanavyofanya juhudi juu yako, laiti ungeona wanavyoongeza juhudi juu yako ili kuharibu maisha yako, ili kuondoa uhai wako, ungeongeza maombi, ungeongeza juhudi ya kuomba, ungeongeza kuomba, ungeongeza kuomba, ongeza maombi, ondoa hiyo mauti kwa wazazi wako, wametumia mauti ili waondoke duniani. Ondoa hiyo roho ya mauti, ondoa hiyo roho ya mauti kabla ya wakati, kwa jina la Yesu. Every premature death in my life, I command you out, I command you out, out of my body, out of my system, out of my family, out of my husband, out of my parents, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Toka kwa damu ya Yesu. Fukuza hiyo roho ya mauti ambayo imepanda katika dirisha lako, imepandia dirisha lako. Ifukuze hiyo roho ya mauti, ifukuze usiku wa leo. Inaondoka, inakuachilia hiyo roho ya mauti, inakuachilia hiyo roho ya mauti, inakuachilia hiyo roho ya mauti, inakuachilia, inakuachia, inaachia mifupa yako kwa jina la Yesu. Wamesema mifupa yako iko na shida, iko na shida. Hey, hey, hey. Bwana anapita, anaondoa hiyo shida, inapita operation, inapita operation, inapita. My God, my God, ongeza juhudi, ongeza juhudi wewe, ongeza juhudi ya kuomba. Ipo nguvu ya Mungu inapita, ipo nguvu ya Mungu inakukomboa, ipo nguvu ya Mungu inaondoa asthma, inakuondolea asthma, unaondolewa asthma. Haya matatizo ya kifua yanaondoka. Hiyo mauti iliyopita kwenye kifua inakuachia, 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 inakuachia. Hiyo mauti inaachilia kifua chako kwa jina la Yesu Kristo. Mauti inakuachilia, inakuachilia usiku wa leo. You will never remain the same. You will never remain the same after these prayers. Baada ya maombi haya hautobaki vile ulivyokuwa. Hautobaki vile ulivyokuwa. Kila mauti iliyokaa katika ini, imekaa katika figo, imekaa katika figo. Wanasema figo zako hazifanyi kazi vizuri. Hiyo mauti imekaa katika figo. Pigwa toka, pigwa ondoka. We mauti ya kuzimu uliyekaa kwenye figo, ninakufukuza, ninakufukuza. Achia maisha ya mama huyo, achia maisha ya binti huyo, achia maisha yake, achia maisha ya mtu huyo, achilia kwa jina la Yesu. Ninatuma radi inapita na penya. Hiyo radi inapita na penya, inafukuza mauti, inafukuza mauti. Wamesema kwamba hautokondoka, hautobaki, 2024 unakufa. Ninafuta hizo hatia za hati za mashtaka, zinafutika, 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 zinafutika katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo hati ya mauti inafutika, hiyo hati ya mashtaka inafutika. Wamekuwekea mashtaka, wamekuwekea mauti, wamesema lazima uondoke mwaka 2024. Sema siondoki, sitokufa kabla ya wakati. Watoto wangu hawatakufa kabla ya wakati, mume wangu hatakufa kabla ya wakati, watoto wa Mungu hawatakufa kabla ya wakati, kanisa lako halitakufa kabla ya wakati, watumishi wako hawatakufa kabla ya wakati. Omba, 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 omba wewe. Kuna mtu unamkomboa usiku wa leo, kuna mtu unaondoa roho ya mauti ilikuwa imemshikilia, inafukuza, inaondoka, inaondoka. Ongeza juhudi, ongeza juhudi, fukuza roho ya mauti, ifukuze roho ya mauti iliyoshikilia kanisa, iliyoshikilia wachungaji. Kuna mchungaji amekata tamaa, anatamani hata kufa. Hebu omba kwa ajili ya wachungaji, ombea wachungaji usiku wa leo. Fukuza roho ya mauti iliyokaa katika makanisa yao. Mauti imekuja kuua makanisa yao. Fukuza hiyo roho ya mauti katika jina la Yesu. Ongeza juhudi, ongeza juhudi, ongeza juhudi, ongeza juhudi ya kuomba. Hiyo juhudi yako inaleta ukombozi usiku wa leo. Hujui kuna kitu kinachofanyika. Laiti Bwana angekufungulia macho ukaona jinsi ambavyo mauti inafukuzwa, inaondoka katika nyumba za watu, inaondoka katika nyumba zao, inafukuzwa. Ungeongeza juhudi, ungeongeza juhudi. Ombea kanisa la Bwana, ombea watumishi wa Mungu. Fukuza roho ya mauti iliyopangwa, iliyofupangwa, iondoe roho ya mauti kwa jina La Yesu. Hizo roho za makafara zilizowekwa mwisho wa mwaka tunaziharibu, tunateketeza, tunasambaratisha hizo roho za mauti zilizotumwa mwisho wa mwaka. Achia kwa damu ya Yesu. Hautaua watu, hautaondoa watu kwa damu ya Yesu kabla ya wakati wao. Ninafukuza hiyo roho ya kuzimu, hiyo roho ya mauti, toka kwa damu ya Yesu, toka, achilia, toka, achilia maisha ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Ongeza juhudi, endelea kuomba. Endelea kuomba. Kuna kitu kinafanyika. There is something that is happening. Lipo jambo linafanyika, lipo jambo linafanyika. Ondoa mauti, ondoa mauti kwenye maji. Kuna maji unayatumia hapo nyumbani kwenye matenki. Mashetani wameweka mauti hapo. Wameweka mauti kwenye haya maji ya matenki. Haya maji yanayoingia kwenye system yamewekewa mauti. Hebu safisha, fukuza roho ya mauti, fukuza roho ya mauti iliyokaa kwenye maji, iliyokaa kwenye hewa, iliyokaa kwenye anga, iliyokaa barabarani, iliyokaa katika makutano ya barabara. Fukuza kwa damu ya Yesu. Ondoa kila ajali, airisha, ondosha kila ajali zilizopangwa usiku wa leo, zilizopangwa mwezi huu, ninaziharibu. Hiyo mipango ya giza inasambaratika. Roho za ajali zilizotumwa kuleta ajali za kila aina kwa damu ya Yesu. Oh Bwana Yesu. Basi wakawapakulia watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hakuweza kula. Tunaona hapa mauti imewekwa kwenye chakula. Hebu fukuza mauti kwenye chakula. Kitabu cha Wafalme wa Pili 4:40. Kitabu cha Wafalme wa Pili 4:40. Kuna mauti imewekwa kwenye chakula. Hivi vyakula tunavyokula, tunavyonunua masokoni, imewekwa humo mauti. Hebu fukuza hiyo mauti, ongeza juhudi, omba, ongeza juhudi, omba. Ombea vyakula masokoni, vyakula tunavyonunua, ombea maji tunayotumia, ombea hewa. Fukuza roho ya mauti, fukuza roho ya mauti. Pigwa teketea, pigwa sambaratika, ondoka teketea. We roho ya mauti, achia kwa damu ya Yesu. We roho ya mauti, achilia kwa damu ya Yesu. We roho ya mauti, ondoka, achilia, ondoka, achilia, ondoka, achilia. Fukuza, ongeza juhudi, ongeza juhudi wewe, ongeza juhudi. Kuna mauti imewekwa kwenye vyakula, iko in form of cancer. Mtu anakula anakufa taratibu. Haya magonjwa, haya madawa yanawekwa kwenye vyakula, yamewekewa mauti ya kumuua mtu taratibu. Nenda mbele za Bwana. Hebu haribu hiyo roho ya mauti, haribu hiyo roho ya mauti iliyotumwa kwenye vyakula, iliyotumwa kwenye maji, iliyotumwa kwenye vitu tunavyokula. Hebu ondoa hiyo roho ya mauti, piga hiyo roho ya mauti, toka roho ya mauti, ondoka roho ya mauti, ondoka roho ya mauti, pigo teketea, pigo sambaratika, pigo teketea, pigo sambaratika, pigo teketea, pigo sambaratika, pigo ondoka. Wewe roho ya mauti uliotumwa juu ya uso wa dunia, uliotumwa kuondoa watu kabla ya wakati, ninakupasua, ninakupasua, ninakupasua. Hautoniua kabla ya wakati, hautoniondoa duniani kabla ya wakati, kwa jina la Yesu. Hizo roho za magonjwa zimekuja kama magonjwa, lakini mauti imejificha. Piga, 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 piga roho za mauti, piga roho za mauti, choma, choma kila mapando ya mauti yaliyopandwa katika mwili wako. Ni kama ugonjwa umepandwa, ni kama fibroid hapo, ni kama uvimbe hapo, kumbe ni mauti imekaa hapo. Ipige, ipige hiyo mauti. Ninaipasua, ninaingoa, nateketeza. Iachie mwili wangu, iachie roho yangu, iachie afya yangu, iachie, iachilie, iachilie hiyo roho ya mauti iliyokaa kama ugonjwa. Choma, ongeza juhudi wewe, ongeza, omba, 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 omba. Omba, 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 ongeza juhudi, ongeza juhudi, endelea, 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 endelea. Endelea umoto, moto, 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 usiuzime moto, usipunguze moto, ongeza, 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 ongeza moto, ongeza, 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 ongeza. Usiruhusu shetani akurudishe nyuma, usiruhusu akuzuie, usiruhusu arudishe nyuma maombi yako. Unaporudi nyuma kuomba, unampunguzia moto, unampunguzia moto, unampunguzia moto. Usiupunguze, usiupunguze. Choma roho za mauti, choma roho za mauti, choma roho za mauti. Sema najitenga na roho ya mauti, najitenga na roho ya mauti. Roho ya mauti achilia ndoa yangu, roho ya mauti achilia ndoa yangu. Najitenga na roho za ujane kwa jina la Yesu. Piga roho ya ujane, piga roho ya ujane, kifo kabla ya wakati. Piga roho ya ujane iliyopangwa kuwatenganisha na ndoa, embo ipasue, pasue, iharibu, haribu, iondoe roho ya ujane iliyowekwa juu ya watumishi wa Mungu ili kuharibu kusudi la Bwana. Piga hiyo roho, usione huruma, ipige, piga, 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 fukuza hiyo roho. Maombi Yako yanahitajika, maombi yako yanahitajika. Ongeza maombi, ongeza maombi, ongeza maombi, ongeza maombi. Maombi yako yanahitajika kufukuza hiyo roho ya ujane iliyotumwa kuua watoto wa Mungu, ili kuondoa mojawapo kwenye ndoa. Ondoa hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Fukuza ya roho ya mauti iliyotumwa, imetumwa roho ya mauti, pigwa teketea, pigwa sambaratika, pigwa sambaratika, ondoka kwa damu ya Yesu. We mauti ondoka, we mauti pigwa, we mauti sambaratika, ondoka mauti uliokaa katika macho, uliokaa katika macho, pigwa, ondoka kwa jina la Yesu. Uliokaa katika damu, hiyo damu yako imewekewa mauti, ninaondoa hiyo damu, mauti. Ninaondoa damu, naondoa mauti katika damu yako. Ninaipiga mauti katika damu ya Yesu. Ninaifukuza iachie damu yako kwa jina la Yesu. We pepo la HIV, pigwa teketea, pigwa sambaratika, pigwa, achilia, achia hiyo damu. Magonjwa kwenye damu, ninasafisha hiyo damu yako, inasafishwa kwa damu ya Yesu. Hiyo damu yako inasafika, inasafishwa, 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 inaondoa bakteria wote, inaondoa virus wote wanaokuletea magonjwa, wanaondoka kwa jina Yesu. Hiyo mauti iliyokaa kwenye damu ninaifukuza usiku leo, ninaifukuza. Ongeza juhudi wewe, ongeza juhudi ya kuomba, ongeza, ongeza moto, usizuie, usizuie, usizuie kwa jina la Yesu. Haleluya. Endelea kuomba, bado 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 bado. Moyo wangu unasema bado bado bado, tuendelee, bado tuendelee, bado tuendelee, bado tuendelee. Fukuza hiyo roho ya mauti imekaa katika kifua chako, imekaa kwenye kifua, imekaa kwenye kifua, imekaa kama kansa, imekaa kama uvimbe, imekaa kama wadudu, imekaa ikumalize. Pigwa teketea, pigwa kwenye meza, pigwa teketea. Ninaachilia nguvu ya Mungu, nguvu ya uponyaji ipite kwenye kifua chako, ipite kwenye kifua chako, ipite kwenye kifua chako, ikuponye usiku wa leo. Uponye kwa damu ya Yesu, uponye kwa damu ya Yesu, uponye kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo blood pressure iwe normal, hiyo sukari iwe normal kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka uzima katika afya yako, ninatamka uzima, ninafukuza mauti ya rohoni uliowekewa usiku wakati umelala, wakapanda roho ya mauti. Ninang'oa ya mapando ambayo hajapandwa na Baba mbinguni kwenye maisha yako. Ninang'oa ya mapando. Hebu ng'oa, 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 ng'oa ya mapando. Hebu ng'oa, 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 ng'oa ya mapando. Ukiona unawasumbua hapo chumbani, nenda chooni, nenda omba, wewe usiogope, omba. Piga, piga, piga roho ya mauti iliyokaa chooni, ipasue, pasue. Kuna mauti imekaa kwenye choo chako, kwa damu ya Yesu inapasuliwa, inaondoka, inapigwa, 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 inapigwa. Hicho chumba chako, hicho choo chako ninakiweka wakfu kwa damu ya Yesu. Ninaikomboa nyumba yako kwa damu ya Yesu. Ninaikomboa nyumba yangu kwa damu ya Yesu. Hebu itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu katika nyumba yako, katika miimo ya milango, itia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ita damu, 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 ita damu. Hata kama hauko nyumbani kwako, hapo ulipo, ombea kwa imani. Malango ya damu ya Yesu yalinde nyumba yako, yalinde nyumba yako, yalinde nyumba yako, yalinde nyumba yako, yalinde nyumba yako. Unalindwa kwa damu ya Yesu, kama vile ambavyo wana wa Israeli walizuiliwa roho ya mauti. Hiyo roho ya mauti ilizuiliwa, hiyo roho ya mauti ilizuiliwa, hiyo roho ya mauti ilizuiliwa walipowekewa damu, walipopaka damu katika mimo ya milango yao. Hiyo damu inapita kwenye mimo ya milango yako. Itia damu ya Yesu kwenye mimo ya milango yako, itia damu ya Yesu kwenye milango yako. Hiyo milimo ya milango yote itia damu, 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 itia damu katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu inapita, ipo nguvu ya Mungu inapita, ipo nguvu ya Mungu inapita, ipo nguvu ya Mungu inapita. Omba, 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 omba. Ongeza juu. Omba, omba, omba. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, Ita damu ya Yesu katika miingo wa malango yako, katika miingo wa geti lako la hapo nyumbani. Ita damu ya Yesu ili roho ya mauti inapokuja kugonga hapo ikutane na damu ya Yesu, ikutane na damu ya Yesu, ikutane na damu ya Yesu. Ita damu, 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 damu. Ita damu, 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 damu. Ita hiyo damu, ita hiyo damu, hiyo damu ya ukombozi inapita, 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 inafukuza mashetani na mapepo waliotumwa, wanapigwa, wanapigwa katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu usiogope, endelea kuomba. Usiogope, kemea hiyo roho ya mauti ambayo imekaa mbele yako. Ifukuze hiyo roho ya mauti, ifukuze. Ita damu, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu ya Yesu katika miimo ya malango yako. Ita damu ya Yesu katika mwili wako. Shika paji la uso wako, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Shika paji la uso katika jina la Yesu. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Hili ni pigo la mwisho kama adui. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inakukomboa usiku wa leo. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ita hiyo damu, ita hiyo damu, damu. Ita damu, nakwambia endelea kuita damu. Liko jambo ambalo linatokea. Endelea kuita damu mpendwa. Endelea kuita damu Bwana. Endelea kuita damu ya Bwana. Endelea, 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 endelea kuita damu. My God, my God, my God. Hallelujah. Ita damu, ita damu. Ita damu usiku wa leo. Ita damu, ita damu katika maisha yako, katika ndoa yako. Ita damu ya Yesu. Hiyo damu inaweza kafukuza. Katika jina la Yesu. Wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa. Tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao akatie katika kiti cha enzi hata mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kijakazi aliye pale nyumba ya jiwe la kusagia na wazaliwa wa kwanza wote wa nyama. Hapa tunaona pigo la mwisho kwa Farao, lakini wana wa Israeli waliokolewa kwa damu walioweka katika miimo wa milango yao. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka 11, waliokolewa na damu iliyowekwa katika miimo ya milango yao. Wakati shetani anataka kuua watu, anataka kutoa kafara watu, akute damu kwenye nyumba yako, akute damu kwenye nyumba yako, akute umezingirwa na damu, akute nyumba yako imezingirwa na damu, akute familia yako imezingirwa na damu. Ita hiyo damu, ita hiyo damu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwenye familia yako, ita damu, ita damu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ita damu, ita damu, ita damu, ongeza juhudi, ongeza juhudi, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwenye nyumba yako. Wakati wanakuja kuua, wakute damu. Wakati wanakuja kuleta mauti, wakute damu. Wapige upofu, wapige upofu maadui zako wanaokufuatilia, wanaotaka kukuua, ninawapiga upofu, wanapiga upofu. They will never see you. Hawatakuona uingiapo tokapo, hawataona watoto wako, hawataona mume wako, hawataona kazi yako, hawatakuona kwa jina la Yesu, hawataona masomo yako. Wapige upofu, wapige upofu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu. Ita damu, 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 damu. Ita damu, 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 ikulinde, ikulinde dhidi ya makafara ya mwisho wa mwaka. Ilinde nchi ya Tanzania, ilinde nchi ya Kenya, ilinde nchi ya Kongo, ilinde nchi ya South Africa. Linda e Bwana Afrika, linda e Bwana, linda Marekani, linda dunia nzima e Bwana dhidi ya roho za mauti zilizopangwa. Wewe una nguvu, wewe Bwana amekupa mamlaka ya kuomba. Hebu omba, kupitia wewe kuna mauti inaondoka, kuna mauti inaondoka. Kuna mtu amepangiwa kufa, lakini kupitia maombi yako unahairisha mauti yake, unaiondoa mauti yake kupitia maombi yako ya usiku wa leo. Omba, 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 omba.
Utufurikie na utembee pamoja nasi Bwana.
Omba, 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 omba. Ita damu, nimesema ita damu, nimesema ita damu, nimesema ita damu. Wakati unaita damu ya Yesu, ukombozi unapita kwenye nyumba yako. Ukombozi unapita kama vile wana wa Israeli waliambiwa waweke damu katika miimo ya milango. Omba damu ya Yesu ikufunike. Omba damu ya Yesu ilinde familia yako. Omba damu ya Yesu ilinde kanisa la Bwana, ilinde ufalme wa Bwana. Hiyo damu ya Yesu ite, ipo nguvu katika maombi yako. Maombi yako yanamponya mtu fulani mahali. Maombi yako yanamponya mtu fulani mahali fulani. Hebu ongeza juhudi wewe, ongeza juhudi, fukuza mauti iliyowekwa juu ya maisha ya watoto wa Mungu, ifukuze kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakutukuza Mfalme. Kila aliyesikia maombi haya Bwana, na hata ambaye hajasikia Bwana, anatengwa na roho ya mauti. E Bwana, roho ya mauti inamwachilia, roho ya mauti inamwachilia, inaachilia nyumba yake, inaachilia watoto wake, inaachilia kazi yake. Damu ya Yesu inamlinda, analindwa na damu ya Yesu, analindwa na damu ya Yesu. Maadui zake wote na wapige upofu katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba ukatete nao wanaoteta na watoto wako wanaofuatilia platform hii Bwana. Wapigane nao wanaopigana nasi e Bwana, ushike ngao na kigao Bwana, usimame uwasaidie Bwana, utoe na mkuki wapinge wanaotufuatia. Uambie nafsi zetu watoto wako Bwana tunaofanya maombi haya e Bwana, uambie nafsi zetu kwamba wewe ni wokovu wetu e Bwana. Waaibishe, wafedheheshe wanaotafuta nafsi ya mtu wa Mungu anayefuatilia maombi haya, wametafuta nafsi yake, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaomzulia mabaya, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika Bwana akiwaangusha chini, njia yao iwe giza na utelezi, malaika Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu Bwana wametufichia wavu, bila sababu Bwana wametuchimbia shimo nafsi zetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu tutakushukuru Bwana, neno la maarifa katika kusanyiko kubwa. Tutakushukuru watoto wako Bwana katika platform hii. Tutakusifu kati ya mataifa mengi, tutakusifu kati ya watu wengi. Walio adui zetu bure Bwana wasitusimange, wanaotuchukia bila sababu wasitung'onge, maana wasemi maneno ya amani. Najua tulivyo nchi waza hila, na wanatufumbulia vinywa vyao, sema jicho letu limeona. Bwana umeona, usinyamaze Bwana, usiwe mbali nasi, ukaondoe mauti katika nyumba zetu, ukaondoe mauti katika ndoa zetu, ukaondoe mauti katika familia zetu, katika jina la Yesu. Uamke we macho Bwana, kutupatie hukumu kwa ajili ya madai yetu, Mungu wetu na Bwana wetu. Kila ambaye anafuatilia maombi ya e Bwana, uamke we macho kumpatia hukumu kwa ajili ya madai yake e Bwana. O Mungu, kama hukumu kwa haki yako e Bwana Mungu wetu, wala wasimsimangize, wasiseme maneno haya ndivyo tutakavyo, wasiseme tumemmeza. Waaibishe, wafedheheshe pamoja wanaofurahia hali mbaya ya watoto wako wanaofuatilia neno la maarifa. Wafadhaishe, wafedheheshe wanaofuatilia shuhuda za kweli, walio kinyume na watoto wa Mungu wanaofuatilia shuhuda za kweli. Wavikwe aibu na fedheha wanaojikuza juu yetu, washangilie na kufurahi wapendezao na haki yetu e Bwana, haki ya watoto wako e Bwana, wanaofuatilia neno la maarifa, wanaofuatilia shuhuda za kweli. Namo waseme daima, atukuzwe Bwana, apendezwe na amani ya watumishi wake, na ulimi wetu tanena haki yako na sifa zako mchana kutwa, katika jina la Yesu. Ulinzi wa damu ya Yesu juu ya watoto wako e Bwana, kila roho za malipizi na visasi na zifunga zina mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. E Bwana, uketie mahali pasiri pako uliye juu e Bwana, watoto wako tutakaa katika uvuli wako Mwenyezi. Tutasema Bwana ndiyo kimbilio letu na ngome yetu, Mungu wetu tunayekutumaini. Maana utatuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuo e Bwana. Watoto wako neno la maarifa e Bwana, wanaofuatilia maombi haya Bwana, watoto wanaofuatilia shuhuda za kweli Bwana, kwa manyoya yako Bwana utatufunika, chini ya mbao zako Bwana tupate kimbilio. Uaminifu wako ni ngao na kigao. Hatutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala wale waharibuo dhuri. Ijapo watu elfu wataanguka ubavuni petu na 10,000 mkono wetu wa kuume, hata hivyo haitatukaribia sisi, ila kwa macho yetu e Bwana tutatazama na kuyaona malipo yasiyo haki. Kwa kuwa Bwana ndiyo kimbilio letu, tumekufanya uliye juu kuwa makao yetu. Mabaya hayatatupata sisi, mabaya hayatanipata mimi, mabaya hatampata mume wangu, mabaya hatapata watoto wako wanaofuatilia maombi haya kwa damu ya Yesu. Wala tauni haitakaribia hema yao, kwa kuwa Bwana tutatuagizia malaika zako watulinde katika njia zetu zote. Mkononi mwao Bwana utatuchukua, tusije tukajikwaa mguu wetu katika jiwe. Tutawakanyaga simba na joka, mwana simba na joka tutawaseta kwa miguu, kwa kuwa Bwana tumekaza kukupenda, tutatuokoa na kutuweka palipo juu Bwana.
Kwa tumejua jina lako Bwana, tutakuita nawe utaitika. Utakuwa pamoja nasi taabuni, utatuokoa na kututukuza. Kwa siku nyingi utatushibisha, utatuonyesha wokovu wako. Asante Bwana, katika jina la Yesu ninafunika kila mtu ambaye anafuatilia maombi haya Bwana. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Pokea sifa zote Bwana, pokea shukurani zetu Mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Asante Mfalme wa amani. Bwana, ninaomba, ninakushukuru Bwana kwa sababu hakutokuwa na mauti katika nyumba zetu, katika nchi e Bwana, katika majumba e Bwana, katika Afrika, katika East Africa, katika Marekani, katika Ulaya Bwana, dunia nzima e Bwana. Tunajua maombi yetu e Bwana yamefika katika kiti chako cha enzi e Bwana, maana umetuita kuomba e Bwana, ili tuzuie mauti iliyopanda madirishani, tuiondoe mauti katika nyumba zetu. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Thank you Jesus. Amen. Asante sana kwa kufuatilia maombi hayo usiku wa leo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Hapa ni Neno Maarifa. Kama wewe umefika hapa kwa mara ya kwanza, tunakutana kwa ajili ya maombi nyakati za usiku, lakini nyakati pia za mchana. Usiku tunakutana na saa 5 usiku, lakini mchana tunakutana saa 6, na mara nyingine tunakutana pia saa 7. Kwa karibu sana sana katika maombi haya. Ila pia tuko na grupu la WhatsApp ambalo huwa tunapeana updates na nini kinaendelea na kujifunza neno la Mungu pamoja. Grupu hilo ni kwa ajili ya wanawake. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuwepo wenu na Mungu awabariki sana. Niseme ya kwamba ondoa hofu kwenye maisha yako. Amini kwamba Bwana ameifukuza mauti katika maisha yako na Bwana atakupa uhai, atakupeleka viwango vingine. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unajaribu kufanya kwa muda mrefu na ni kama vile haviendi, lakini baada ya maombi haya hakuwa na imani kwamba kile ambacho ulikijaribu hakikuwezekana, this time around kitawezekana. Pale ambapo ulienda wakakukataa, this time around rudi tena pale, hawatokukataa tena, kwa sababu mauti imefukuzwa, imeondoka kwenye maisha yako, umefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Zaidi sana niseme kwa wale wenye shuhuda, tafadhali nitumie kwa namba 0712699762. Kama una ushuhuda, una lolote lile, basi wasiliana nami kwa namba 0712699762. Amen. Asante sana. Nitarudia tena namba hiyo 0712 0712699762. Wasiliana nami pale na Mungu akubariki sana. Tukutane tena kwa ajili ya maombi. Tunatakiwa tuendelee kuomba kila siku, tunahitajika kuomba kwa sababu maombi ndiyo maisha yetu, maana tunaambiwa tuombe kila wakati, tukae katika maombi, tumwambie Bwana, sisi ndo tumewekwa kwa walinzi. Kuna mambo ambayo yanatokea kwa sababu watu hawakuomba, ila ukisimama wewe vizuri kwenye nafasi yako, kuna mambo mengi utayazuia. Kuna hasara nyingi sana ambazo zimetumwa katika ufalme wa Mungu, utazizuia kwa maombi yako. Asanteni sana na Mungu awabariki. Namba ya grupu ya WhatsApp, wasiliana nami kwa namba 0712699762. Yes, hiyo namba hapo utaweza namba samani Neli, naomba umwandikie hiyo namba hapo kwenye chat hapo. Huyo aliouliza hiyo namba umwandikie aweze kui catch up hapo kwenye hiyo na live chat. Mungu awabariki sana na tutakutana tena wakati mwingine Mungu akipenda. Asanteni sana, nawapenda sana, lakini Bwana Yesu Kristo anawapenda zaidi. Amen. Mimi sijasema kuna wageni. Tutakuwa wenyeji. Amina. Koi akalale.
Heri kumwabudu Mungu, Pale msalabani haulinganishwi, haufananishwi na chochote. Ni huruma zako kwamba tuangamii, ni huruma zako kwamba hatupotei. Hatutapotea Bwana, hatutaangamia, hatutapotea Bwana, hatutaangamia. Heri kumwabudu Mungu, heri kumuomba yeye, maana tumeumbwa na yeye, maana tumeumbwa na yeye, maana tumeumbwa na yeye, maana tumeumbwa na yeye.
Wewe Bwana ni nguvu zangu, jabali langu na boma langu. Nimwogope nani? Nimuhofu nani? Upendo wako Bwana ni wa milele. Umenishika Bwana, umeniponya Bwana, shida zangu. Umenishika Bwana, umeniponya Bwana, tabu zangu.